Msitu wa Ngezi ndo msitu mkubwa kwa kisiwa cha Pemba, na huu unaitwa Ngezi Vumawimbi Nature Forest Reserve. Is one among the forest of big forest in Pemba Island. Kwa msitu huu umegundulikana rasmi mwaka 1920 na ulifanyiwa upimaji kwa mwanzo tunasema first inventory 1923. Msitu wa Ngezi una ukubwa wa eneo la hekta 2900. Ndani ya msitu wa Ngezi umegawika katika sehemu kuu tano. Msitu wa kwanza tunasema ni msitu mnene. Msitu mnene ni ule msitu ambao una miti mirefu, matawi yamejiachia, afu chini kuna uoto mdogo mdogo. Aina ya pili tunasema ni msitu wa wazi. Msitu wa wazi au open forest. Lakini vile vile tuna msitu wa ndaamba, tunasema Mafia eriensis au Philippia heathland. Hii ni aina ya vegetation ambayo inapatikana ndani ya msitu wa Ngezi, na kwa kawaida miti hii inakuwa vizuri zaidi katika sehemu ambazo mchanga wake umechoka, yani ambao hauna mbolea. Na miti hii inapatikana Pemba na Mafia peke yake katika dunia. Hapa ndo tupo katika msitu wa wazi ama tunasema ni open forest. Katika msitu wetu hapa ndo kuna baadhi ya vyanzo vya maji na unaweza kuona baadhi ya ndege kama nilivyotajia kule. Vile vile katika maeneo haya kuna hii miti tunasema lovely water trees ama miti ambayo inapenda kuishi katika maji, ni miongoni kama mitomondo lakini sio mitomondo. Miti hii tunaita kuita ni five leaves ama tunaita mikodia. Miti hii kwa bahati nzuri ina maajabu fulani. Majani yake ni matano tu kama mkono wa mwanadamu. Kama unavyoona mimi mkono wangu vidole vyangu vitano. Unaweza kukuta labda matatu, manne, hii ni kutokana labda maradhi au nini amedondoka juu kali nini, lakini hayazidi matano. Unaona hapa, wewe mwenyewe unataka kuweza kuhesabu inakuwa yako matano tu. 1, 2, 3, 4, 5. Maana kwa hayazidi matano, matano tu. Ndani ya msitu wa Ngezi tumebahatika kupata aina 355 za miti. Miongoni mwao tunasema ni endemic species, ile ambayo asili yake ni Pemba. Na tuna mti mmoja ambao kwa dunia hii unaopata Pemba peke yake unaitwa Pemba Palms ama kwa Kiswahili tunaita mpapindi. Lakini vile vile katika msitu wa Ngezi tumebahatika kupata wanyama, miongoni mwao ni endemic species. Tuna Pemba Flying Fox, yaani ni popo wa Pemba. Lakini vile vile tuna Pemba Blue Duiker. Hawa ni ndege ambao wanaonekana kama ni mbuzi hivi, muonekano kama ni mbuzi lakini ambao wako porini. Lakini vile vile katika msitu wa Ngezi tumebahatika kuwa na vitu vya kihistoria. Kuna makaburi ya masharifu. Tukiingia ndani ya msitu unakuta kuna Josh Remnant ama Josh Semil ambayo iko pale, ilikuja na mwekezaji mmoja anaitwa VR Josh kutoka nchi ya India, na alikuwa anafanya shughuli za kukata miti na kupasua mbao. Alifanya shughuli hizi mpaka mwaka 1964 na akaacha mabaki ya viwanda na mpaka leo tunatumia kama historia.
Leo wafanyakazi wa Al Fatah tumefanya ziara katika msitu wa Ngezi na ndugu yetu Mohamed. Tumejifunza mambo mengi sana. Katika nchi yetu kuna vitu vingi, nchi yetu ni nzuri. Mtazamaji wa Al Fatah TV, na wewe tukualike kupata fursa. Wewe unapita msitu wa Ngezi lakini hujui siku nyingi vilivyomo. Tunachukua fursa hii pia na wewe tukwambie, tumia fursa hii kuweza kujua rasilimali na neema ambazo tunazo katika nchi yetu, hasa katika msitu wa Ngezi. Mohamed, tunakushukuru sana.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.